Loitoktok. Si mnajua next year tuko na uchaguzi? Mko tayari? Chama yenu inaitwaje? Ati chama yenu inaitwaje? Nyinyi ni watu wa DCP? Mnasikiza ground? Alafu kiti ya rais mnachagua nani? Ati mnachagua nani? Ati Riggy G? Mnajua Riggy G? Ako wapi? Mnachagua yeye rais? Wangapi wako na imani Riggy G atapeleka Kasongo nyumbani? Sisi tumekuja Loitoktok kushona urafiki na kuwanyenyekea kwa heshima. Kama DCP Party tutakuwa na mgombea urais na sio mwingine. Rigathi Gachagua shall be our presidential candidate. Si mko tayari kwa uchaguzi ya next year? Tarehe 10 mwezi wa 8. Si Kasongo ameharibu uchumi? SHA inafanya kazi? Hapa Loitoktok ametengeneza mabarabara ya lami. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Wangapi wanasema aende, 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 aende? Ya pili, mimi nataka niseme mjumbe wenyu Parashina. Mnajua tulichaguliwa siku moja na yeye. Parashina ni kijana wa maana. Na mimi kama Ngogoyo, wacha niseme Parashina amefanya kazi vizuri. Parashina endelee asiendelee? Wako wapi watu wa Parashina? Parashina, Parashina, Parashina. Hey! Kwani watu wa Parashina ni wengi hivyo? Parashina aingie DCP ama asiingie? Aingie asiingie? Sababu najua anatuangalia. Alikuwa kwa mkutano. Si tuongeleshe Parashina? Wewe Parashina wewe. Watu wa Loitoktok wamesema chama ni gani? Aingie asiingie? Wangapi wanasema Parashina two term, two term? Si hapo iko sawa? Alafu kiti ya gavana. Si mnajua mimi ndio mbunge wa kura nyingi kule Kajiado North. Kule Kajiado North tumesema Seki ndiye atakuwa gavana wa tatu wa Kajiado. Si tulikuwa na Nkedianye? Tukapatia Ole Lenku. Si mambo sasa ibadilike? Wangapi wanataka tuchague Seki akuwe gavana? Mimi kama Ngogoyo nasema tuchague Seki, tupate mtu ambaye tunaweza kufanyishana kazi na yeye. Si hapo ni sawa sawa? Si hapo ni sawa? Wangapi wanasema Seki, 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 Seki? Ai, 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 ai.
Haya, asante sana.
Asanteni sana.
Asante, asante mheshimiwa.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa ngoja kidogo. Sasa tuko hapa kusikiza ground. Na ground tunamwambia Parashina, watu wanakudai hapa. Wewe ni mjumbe wetu, tunakupenda. Na hivyo basi aone ya kwamba watu wanasema kuja kwa DCP ama namna gani? Haya, hebu tumuonyeshe Parashina mahali yako akuje DCP. Parashina, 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 Parashina. Kuja, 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 kuja. Bas, ameona ama namna gani? Lakini kwa sababu hii ni chama ya watu wote, tuko na aspirants wengi sana wa MCA kutoka wards maeneo hapa karibu. Tuko na kijana wetu anaitwa Kitaika, ako hapa. Ako wapi? Tuko na kijana wetu anaitwa Mwarabu. Asimamisha tafadhali, ako wapi? Ndio huyu. Na ni wapa Rombo. Tuko na kijana wetu anaitwa Ole Kijana, ako hapa, anatoka pale Kimana hapo upande ya Mbirikani. Tuko na kijana anaitwa Polong, ako wapi? Asante sana pale Kimana. Asante. Tuko na aspirants wengi sana. So kwa sababu ya time, wacha niwapatie viongozi wa kitaifa kidogo tu, alafu nitakuja kwa women rep wetu waonekane. Tafadhali wacha tumpatie Mheshimiwa Malala, kisha afuatwe na mama wetu Jane, na kisha tuone mama. Yes, Mheshimiwa Malala, 1 minute.
Unajua, wacha niwaambie kitu kidogo tu. Asante. Wacha niwaambie kitu. Mimi nimesikia Riggy G akisema maneno hapa, nikashangaa sana. Ati anasema jamii ya mlima na jamii ya Masai waoane, si ndio? Na akasema pia Wakamba waoane. Yaani nyinyi mnaona sisi wanaume Waluhya hatuwezi oa nyinyi bwana. Na sisi ndio tunajua hiyo maneno bwana. Sisi hatuongeingi, Sisi hatuongei kwa microphone, tunaongea kwa mambo mengine, si ndio? Mimi leo nimekuja hapa kuwakumbusha kwamba dunia nzima iko mtu amepata taji, iko mtu amepata kikombe ya kuwa mtu muongo zaidi dunia nzima. Mnataka kumsikia? Hebu tumsikie vile anasema huyo jamaa. DJ.
Ndio walitoa hii Masai Mara. Kule Samburu ndio walitoa ile Samburu Game Reserve, na kule Kajiado ndio mlitoa Amboseli, ikiwa ni trust land ya watu wa Masai. Naye Rais Kibaki akasema ya kwamba, akaissue executive order kusema ya kwamba kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai pia, basi ile Amboseli ifanyike, isimamiwe na kaunti ya Kajiado.
Sasa mimi nauliza, huyu William Ruto aliwapatia Amboseli?
Bado.
Ni muongo, sio muongo?
Muongo.
William Ruto alitudanganya atatuinua kutoka bottom kwenda up. Amewainua? William Ruto alitupatia ahadi za bure. Alisema atapunguza bei ya maisha. Amepunguza? Sikia hiyo uongo. Ingia.
Naweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyu mtu ni muongo, sio muongo?
Muongo.
Aende asiende?
Aende.
Mimi nataka kuwakumbusha majamaa kwamba mwaka wa 2024, 2025, William Ruto aliamurisha Gen Z wote ambao wanaandamana wapigwe risasi, na tulipoteza 364 Gen Zs. Alikuwa anangoja Gen Z ambao wako kwa WhatsApp, ati wale ambao wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, anawaabduct, anawatupa kwa mtoni. Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, acompensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni 3 3. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende?
Aende.
Apotee asipotee? Mimi nitaka kumalizia nikisema, sisi kama chama cha DCP, mimi nimeangalia huyu William Ruto vile anakaa. Huyu jamaa ni mjanja, huyu jamaa ni mkora, hatuwezi mchukulia na mkono moja. William Ruto ndio atoke kwa mamlaka, tunahitaji mwanaume, tunahitaji mtu ambaye anaweza amwangalia kwa macho, amwambie toka. Na kwa hao watu ambao wamesimama urais, mimi mtu nasema anatosha kutoa William Ruto is none other than Rigathi Gachagua.
Asante sana, Mheshimiwa Malala.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Asante.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Mimi nataka kuongea. Swali ya mwisho. Huyu Riggy G amesukuma William Ruto kwa ukuta. Sasa hivi mumeona ameshika William Ruto masikio, amevuruta. Huyu Ngogoyo ambaye unaona hapa ameshika William Ruto, amevuruta mikono mbili. Huyu Seki amevuruta William Ruto miguu mbili, amepanua. Na mimi Cleophas Malala nimeshika haya makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye?
Finya.
Nikisema William, unasema finya.